Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'du. Watukufu Waislamu, ndugu kina mama, sasa tunaanza darasa letu hili la tafsiri ya Qur'ani, na tukiwa bado tuko kwenye suratu Nur, na leo hii tunaondokea aya ya 22 hadi aya ya 26. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum adhabun adhim. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Yawmaidhin yuwaffihimullahu dinahumul haqq wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. Al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithat wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Sadaqallahu al-azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala ya'tali ulul fadli, na wasiape wale wenye utajiri, minkum, kati yenu nyinyi Waislamu, wasaati, na wale wenye wasaa wa mali. Wala ya'tali ulul fadli, wala wasiape wale wenye utajiri, minkum, kati yenu nyinyi Waislamu, wasaati, na wale wenye wasaa wa mali, yani wenye nafasi. Walillahi alhamdu, maisha yao ni mazuri kama Abubakari Siddiqi. Wasiape kukiapia kitu gani? An yu'tu ulil qurba, kutokuwapa wale jamaa wa karibu kinasabu. An yu'tu ulil qurba, kutokuwapa jamaa wa karibu, wal masakina, na maskini, wal muhajirina, na wale waliohamamaka kuja Madina, fi sabilillahi, kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Wal muhajirina, na wale waliohamamaka kuja Madina, fi sabilillahi, kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Wasiape hawa kuwapa sadaka zao, kuwalisha, kuwavisha, kuwasaidia. Tumesema kwamba imeshuka aya hii kwa sababu ya Abubakar Siddiqi baada ya kukerwa sana na uvumi wa kusingiziwa mwanawe mke wa Mtume Aisha radhiyallahu anha kwamba amezini, lakini ikaja ikabainika wasingiziaji wengine waliungana pamoja na Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, kichwa cha wanafiki, ni wale wale jamaa zake, akiwemo huyu Mistah Mwanamume huyo akiwemo kina Hamna, wanawake, kwamba kumbe wameshiriki kuvumisha uovu huu, watu ambao anawalisha kila wakati, wanategemea cha asubuhi, cha mchana, cha jioni kwake yeye, lakini bado hawamtakii mema Aisha, hawamtakii mema Abubakari. Alikerwa sana na akaapa kwamba hatowapa huduma hawa, akaapa hatompa huduma Mistah ambaye ni mtoto wa mamake mdogo. Tena alikuwa maskini sana, hana lolote, tena ni muhajir, kahama Maka kwenda Madina, lakini hata vita vya Badri maskini alihudhuria. Lakini mwanadamu ndo si mkamilifu, kaunga mkono uvumi huu pasina kujua nini anakifanya. Kwa hiyo Abubakari Siddiqi baada ya kushuka aya akakereka sana kabisa. Tumefahamiana? Na watu wengine katika maswahaba na wao wakaapa kwamba hawatotoa sadaka juu ya kila mtu ambaye amemzulia uongo mama Aisha kwa kumfadhaisha Mtume. Tumefahamiana? Wale wenye fadhila, yani wenye utajiri, na wao wakaapa kwamba hawatotoa sadaka kwa kila wanayemjua huyu alikuwa akiunga mkono uovu huo. Lakini Mungu hana sifa za watu, aliwajua hawa na mapungufu tu, ni watu wazuri, kwa sababu wengine washahudhuria vita vya Badri, na ukihudhuria vita vya Badri umuhimu wake kidini ni mkubwa, kama pale ambapo mtu kashiriki mapinduzi ya hapa, huwa ni mtu muhimu, kafanya jambo kubwa, ni mtu anayethaminiwa. Basi akihudhuria mtu vita vya Badri anahesabiwa ni mtu mtukufu, muhimu, mwenye kheri kubwa sana. Lakini Mungu akawaambia hawa maswahaba, yani Waislamu, wala ya'tali ulul fadli, wasiape wale wenye utajiri, minkum, kati yenu nyinyi, wasaati, na wale wenye nafasi ya kimali, kiuwezo, wako vizuri, an yu'tu ulil qurba, kutokuwapa wale watu wa karibu kinasabu, kuwapa zile sadaka zao, Wal masakina, na maskini, wal muhajirina fi sabilillah, na wale waliohama Maka kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, waliohama Maka kwenda Madina. Na Mungu akawaamuru waliafu, na wasamehe, kwa sababu mwenye kusamehe ana ahadi ya kulipwa pepo. Waliafu, na wasamehe, walyasfahu, na wapuzilie mbali, wafute ndani ya nafsi kama kwamba hawajafanyiwa jambo baya. Kwa sababu Abu Bakari yeye kakerwa kusingiziwa mwanawe uovu, atakuwa kama hakujua kulea, na itakuwa kamtia aibu Mtume kumwozesha mtoto mzinifu. Lakini na wale wengine walikerwa kwa lililomkera Mungu na Mtume, kusingiziwa mke wake kipenzi kwamba amezini, jambo ambalo liliwapa wakati mgumu sana. Sasa Mungu anasema waliafu, na wasamehe, walyasfahu, na wapuzilie mbali, wawaone ni watu ovyo tu. Walyasfahu, tafsiri nyingine, wafute ndani ya nyoyo kama kwamba hawajafanyiwa jambo lolote. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hivyo hamupendi nyinyi Mungu awasameheni? Basi kama mnapenda hilo, na nyinyi wasameheni. Unapomwambia mtu sikusamehe, sikusamehe, mtindo wenu kina mama, basi Mungu anakutangulia zaidi ya mara hizo. Tumefahamiana? Anakutangulia zaidi ya mara hizo. Na kuna mtu mmoja katika wanawake alishindwa kutamka shahada wakati wa kufa. Alikosana na mumewe, na mume akakiri kosa, akamwambia sana mke wake, nisamehe mke wangu, sifanyi tena. Mwanamke akawa anamwambia sikusamehe, sikusamehe, sikusamehe. Kumbe yule mwanamke bado siku tatu tu atakufa.
Wakati wa kufa mwanamke yule, kila akilakiniwa shahada la ilaha illa Allah, anasema la ilaha, anafika hapo, hakuna Mungu. Kila akikumbushwa la ilaha illa Allah, anasema la ilaha. Hatari hii. Kwa hiyo mtindo wenu huu kina mama sio mzuri. Usikariri neno sikusamehe, sikusamehe. Tena wenyewe sijui mnasema mara ngapi? Mara tatu au mbili? Basi unaposema hivi ukumbuke wewe unamkosea Mungu kwa mara nyingi na anakusamehe, na ukimwomba msamaha ukiwa mkweli anakusamehe. Kwa hiyo naye anakwambia sikusamehe, sikusamehe, sikusamehe. Na mfano ndio huo, mwanamke kashindwa kutamka shahada akafa kifo kibaya, kisa na sababu hakumsamehe rafiki yake mumewe. Sasa Mungu anasema ala tuhibbuna, hivyo hamupendi nyinyi, an yaghfira Allahu lakum, Mungu kuwasameheni nyinyi, yani kuwasameheni nyinyi Mwenyezi Mungu. Kama mnapenda hilo basi wasameheni wenzenu. Umefahamiana eh? Wallahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe makosa ya waja wake, na hawa wamekosea kwa vile wametubia na watatubia, Mungu amewasamehe. Rahim, tena ni mwenye huruma, ni mwenye huruma kwa waja wake, anakuhimiza tubia, tubia mja wangu we, usikate tamaa juu ya maasi yote uliyoyafanya. Mungu anasamehe makosa yote na anakubadilishia yale makosa anakuwa ni mema. Ala tuhibbun, hivi hamupendi an yaghfira Allahu lakum, kuwasameheni nyinyi Mwenyezi Mungu. Kama mnapenda hilo wasameheni hao. Wallahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe tena ni mwenye kurehemu, anamsamehe mtu na anamuingiza peponi. Baada ya hapo Abu Bakari Siddiq akasema, bala ana uhibbu an yaghfira Allahu li, mimi ninapenda Mungu anisamehe. Warajaa ila Mastah, na akarejea kwa yule Mastah, ma kana yunfikuhu alaihi, kwa yale yote aliyokuwa anampa kama ni huduma, kama ni sadaka. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Innal ladhina, hakika wale ambao, Mungu anaendelea kusema innal ladhina, hakika wale ambao yarmuna almuhsanati, wanaowasingizia zinaa wanawake wacha Mungu, hawana habari ya hilo wala hawajaazimia. Alghafilati, walioghafilika na jambo hilo, halimo kabisa kwenye mapenzi yao, kwa sababu siku yote unapomuona mtu anazini, hasa mwanamke, huwa ana akili pungufu. Yeye uchi wake kaufanya TV, kila mtu auone, na hiyo TV ina uafadhali kwa sababu mpaka uendee, kwa sababu mzinifu akisha kuzini huwa anasimulia, ana marafiki anawasimulia. Kwa hiyo wewe mbele za watu unapita umevaa nguo, lakini unakuwa kama huna nguo. Tumefahamiana eh? Innal ladhina, hakika wale ambao yarmuna almuhsanati, wanaowasingizia zinaa wanawake waliohifadhika, yani wacha Mungu, wana waume zao, na hata kama hana mume hana dhamira ya kuzini, kwa sababu anajua ukizini umejiondoshea ahadi ya kwenda peponi, ela utakapotubia kikweli kweli. Tumesema kwenye darsa iliyopita kwamba Mtume alikuwa anahutubia vijana na akawaambia kwamba vijana nyinyi zihifadhini tupu zenu, msizini, kwa sababu mwenye kuhifadhi uchi wake, mwenye kuhifadhi ujana wake, falahu aljanna, zawadi yake ni pepo, anayo pepo. Innal ladhina, hakika wale ambao yarmuna almuhsanati, wanaowasingizia uchafu wa zinaa wanawake wacha Mungu, alghafilati, walioghafilika na zinaa, hawana habari nalo wala hawajakusudia kulifanya tendo hilo, kwa sababu ni kujitangaza aibu yako mbele za watu.
Na ukiwa na tabia ya kuzini, basi Mungu anakuruzuku watoto wazinifu ambao wataishika ile kazi kama ni malipo ya haraka. Hakuna kitu chenye malipo ya haraka dunia hii kuliko mtu kuwaasi wazazi wake wawili, kuliko mtu kuwa mzinifu, kuliko mtu kuwa mlevi, kuliko mtu kuwa ni mwizi. Athari zake ni za haraka sana, kabla hata hujaondoka duniani kama utaishi. Alghafilati, walioghafilika na zinaa, hawana habari kabisa ya jambo hilo. Almu'minati, walio waumini wamemwamini kisawasawa Mungu na mtume wake. Wenye tabia hii, lu'inu fi dunya wal akhira, wamelaaniwa kwa hapa duniani na hadi akhira. Walahum adhabun adhim, na itawapata wao adhabu kubwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo hivyo tukisema sema ovyo, basi tujue kwamba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu tumekidhibiti hicho kimaandishi. Wa kulla shay'in, na kila kitu ahsaynahu kitaba, tumekidhibiti hicho kwa maandishi. Hilo ulijue, sije ukaona raha kusengenya, unamsingizia zina mtu ambaye hana habari na hilo. Yule mzinifu mzoefu yule tumesema unapata dhambi nyingine za kusengenya ambazo ni mbaya, lakini kupigwa mikwaju hupigwi kwa sababu ni mzinifu mzoefu. Lakini yule iliyefichikana siri yake ni mcha Mungu, alafu wewe ukamsingizia uovu wa zina, hii ni dhambi kubwa kweli kweli kabisa. Innal ladhina, hakika wale ambao yarmuna almuhsanati, wanaowasingizia zina wanawake wacha Mungu, alghafilati, walioghafilika na hilo la uzinifu, halimo kabisa kwenye mawazo yao. Almu'minati, walio waumini, wanamwamini Mungu kisawa sawa pamoja na mtume wake. Lu'inu fi dunya wal akhirah, wamelaaniwa duniani na akhira. Na kulaaniwa maana yake ni kuwekwa mbali na rehema za Mungu, ukafanana na sheitani kwa muda ule. Walahum adhabun adhim, na itawapata wao adhabu iliyo kubwa. Adhabu hii itawapata lini? Yauma tashhadu alaihim, siku zitakayotoa ushahidi juu yao. Alsinatuhum, ndimi zao. Ulimi utatoa ushahidi kwamba umemsema mtu vibaya, umemsingizia zina, nasi mzinifu. Wa aidihim, na mikono yao. Wa arjuluhum, na miguu yao. Bima kanu ya'malun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya katika maneno na vitendo. Aya hii inatisha sana hii, tumefahamiana. Yauma tashhadu alaihim, siku zitakaotoa ushahidi juu yao. Alsinatuhum, ndimi zao. Wewe ni mke wa mtu, na hata kama hujakuwa ni mke wa mtu, umezungumza na mwanamme mazungumzo ya zinaa, mazungumzo yasiyo ya kheri. Ulimi wako umeutumia vibaya kwa kusengenya, kwa kusingizia, kwa kutukana. Ulikuwa ukimtukana mumeo, ukitukana hivi hivi, harusini unatukana, unaona kama ndio uwanja wa matusi. Unajifaharisha kwa matusi. Ulimi ni neema, wenzako hawasemi, wewe unasema ulimi wako, halafu unakwenda kutukana. Na hii ndiyo tabia ya wanawake wengine. Kama gari inaondoka hapa, tujalie inaenda harusi Mahonda au mjini, itafika mjini, wanawake wengine wanatukana tu ndani ya gari na wanacheza na ukata viuno na kuhisi kwamba lile ni zuri, na pengine wanaume wamo, na hata kama hawamo. Hayafanyiki haya kina mama. Basi ndimi hizo ni neema, huo ulimi. Wenzako hawasemi, mabubu unawaona na unawasikia hali wanavyofanya. Wewe Mungu kakupa neema ya ulimi, Husomi Qur'ani, humdhikiri Mungu, wala husomi mambo yote ya maana. Ulimi wako ni wa kuwachana watu wengine tu, kumuudhi jirani, kusengenya, kutukana, kusema uongo na mengine. Wa aidihim, na mikono yao. Mikono hiyo, kama mkono wako umewahi kumgusa mwanamme au mwanamke si wa halali, tubia haraka. Lakini kinyume cha hivyo, mkono utakwenda kusema nimemgusa mwanamme huyu, siku ya harusi nilitembea na kibakuli cha karafuu, nikienda nikamsugua mwanamme, nimemgusa mwanamme hapa na hapa. Mtindo huu bado ukalipo kina mama, haupo eh? Mungu asiurejeshe, lakini ukalipo. Tumefahamiana? Mkono wako umemgusa mwanamme kwa matamanio, kwa makusudio. Maana pengine gari inataka kuanguka nini, unataka kuanguka ukamkamata mtu, hilo ni jingine, lakini umekusudia. Wallahi hiyo ni kesi kubwa. Wa arjuluhum, na miguu yao. Miguu yako umeendea rusha roho. Miguu imeumbwa uendelee mbele kwenye kheri, umwendee Mungu. We miguu yako unakwenda kusikiliza mananda. Likipigwa nanda hapo, basi utaona kina mama wanatoka, utafikiria ndio siku ya kufufuliwa. Kule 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 kule. Siku moja nilikuwepo hapo juu, nikajiuliza kina mama wanakwenda wapi? Kumbe kuna mnanda. Toka kule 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 wanashuka, utafikiria ndo amefufuliwa. Tena wengine ndo nyie mnao vibuibui wana madrasa, jambo ambalo hatulipendi hili. Kwa wewe ni mtu wa darasani, kila siku unasikia maneno ya Mungu na Mtume, alafu ukienda ukafanya yale yale ya kishaitani. Wa arjuluhum, na miguu yao. Tusione hii miguu tunayo tu, mguu wako upelekee mahali pazuri, usiuongozee mahali kubaya. Wengine siku za sikukuu huwa mnaenda Nungwi, mnaacha kuja hapa markazi kuangalia watoto wenu wanafanyaje, angalau ukajua kumbe mtoto wangu hasomi. Wengine mnaelekea Fumba, miguu yenu itakwenda kusema nini? Umeacha kumshukuru Mungu kwa furaha yako, akuzidishie furaha, umekwenda kumwasi kwa kisa na sababu kuna sikukuu. Umekwenda zako mpaka Fumba kumwasi Mungu, umetoka hapa mpaka Nungwi, na huku unadhihirisha mapambo na kila kitu ni dhambi. Yauma tashhadu alaihim, siku ambayo zitatoa ushahidi juu yao, alsinatuhum, ndimi zao, wa aidihim, na mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, bima kanu ya'malun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya duniani katika matendo na yale waliokuwa wakiyasema katika maneno. Na tufahamu kwamba maneno ni mawili tu duniani, maneno ni mawili. Kama hutosema neno la kheri utasema la shari, na matendo ni mawili tu. Kama hutotenda tendo la kheri utatenda la shari. Kwa hiyo chagua ulipendalo kwa ajili ya kupata mazuri ima mabaya siku ya Kiyama. Yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama hiyo, yuwafihimullahu, atawalipa hao Mwenyezi Mungu dinahumul haqq, malipo yao ya kweli, hatomdhulumu mtu. Yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, yuwafihimullahu, atawalipa hao Mwenyezi Mungu dinahumul haqq, malipo yao ya haki, hatodhulumiwa mtu. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mungu anasema kwenye Suratul Kahfi, hamdhulumu Mola wako yoyote, kwamba labda hujafanya ukalipa malipo umefanya. Wayalamuna, na watajua siku hiyo, anna Allaha, kwamba hakika Mwenyezi Mungu huwa alhaqu, yeye ni wa haki, almubin, tena mwenye kuweka wazi mambo. Wayalamuna, na watajua siku hiyo, anna Allaha, kwamba hakika Mwenyezi Mungu huwa alhaqu, yeye ni wa haki, yani ni wa kweli, almubin, mwenye kubainisha mambo, kila kitu atakiweka wazi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo Tuyajue hayo. Ni muda huu wa kutubia kutokana na maasi tunayoyafanya kupitia ndimi zetu, kupitia mikono yetu, kupitia miguu yetu. Kinyume cha hivyo, yote yote yanakwenda kudhihirishwa na utakuwa si muda wa kuomba radhi tena. Omba radhi hapa kwa Mola wako mapema. Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu kwa kutoa taarifa hii nyingine, alkhabithatu lilkhabithina, wanawake wabaya ni kwa wanaume wabaya. Alkhabithatu lilkhabithina, wanawake wachafu wazinifu, lilkhabithina ni kwa wanaume wabaya. Wanawake wabaya ni kwa wanaume wabaya. Kwa sababu wewe ukiwa ni mwanamuziki, ukienda ukimuoa mwanamuziki mwenzako au kaolewa na mwanamuziki mwenzako, mkiambizana leo kuna muziki, mnakwenda kiurahisi, au mnasema mnakwenda tu, hakuna mvutano. Wewe mshabiki na mwenzako ni mshabiki. Kwa hiyo tutaona kwamba Mama Aisha sio mbaya wala Mtume sio mbaya. Alkhabithatu lilkhabithina, wanawake wabaya kwa wanaume wabaya. Tumefahamiana eh? Walkhabithuna lilkhabithati, na wanaume wabaya kwa wanawake wabaya vile vile. Walkhabithuna, na wanaume wabaya, lilkhabithati, kwa wanawake wabaya. Watayibatu, na wanawake wazuri, litayibina, ni kwa wanaume wazuri. Kwa maana Mama Aisha ni mtu mzuri, basi mwenzake ni mtume mzuri. Watayibatu, na wanawake wazuri, litayibina, ni kwa wanaume wazuri. Watayibuna, na wanaume wazuri akiwemo Mtume, litayibati, ni kwa wanawake wazuri akiwemo Mama Aisha. Hawa ndo wanaolingana hawa. Ulaika, hao wanaume wazuri na wanawake wazuri, akiwemo Mama Aisha, akiwemo Safwani. Ulaika, hao wanaume wazuri na wanawake wazuri, mubarrauna, wametakaswa, mubarrauna, wametakaswa, mimma yakuluna, na yale wanaoyasema watu. Tumefahamiana eh? Kwa maana hapa Mama Aisha anapigwa msasa, tumefahamiana, na Safwani anapigwa msasa, na wao ni watu wazuri, na kuonyesha Mama Aisha hajazini wala Safwan hajamzini Mama Aisha. Ulaika, hao mubarrauna, wametakaswa, mimma yakuluna, na yale wayasemayo watu. Lahum maghfiratun, wanao wao msamaha duniani na akhira, wa rizqun karim, na riziki nzuri huko peponi. Tumefahamiana eh? Lahum maghfiratun, wanao wao msamaha, wa rizqun karim, na riziki zilizo nzuri huko peponi. Iliposhuka aya hii, iftakharat Aishatu, Mama Aisha alijisifu. Iliposhuka aya hii, wakad iftakharat Aishatu, Mama Aisha alijifakharisha, biashyaa, kwa mambo mengi alijisifu. Ndo unajua tena mwanamke kwa kujisifusifu, alijisifu. Minha, miongoni mwa hayo aliyojisifu, annaha khuliqat tayyiba, kwamba yeye kaumbwa ni mtu mzuri, Mungu kamsifu ni mzuri. Wa waadati maghfirata, na ameshamwahidi kumsamehe makosa yake, lakini wa rizqan karima, na ameshamwahidi riziki nzuri. Kwa hiyo hapa Mama Aisha amejilabu, amejisifu. Tumefahamiana eh? Mama Aisha alikuwa akijisifusifu baadhi ya mambo eh? Tumefahamiana.
Hata siku moja wakiwa Mtume walikusanyika, walikuwa watano kundi moja na wanne kundi moja. Hawa watano walikuwa wakimlilia wivu Mama Aisha radhiyallahu anha, na hawa wanne wao hawaumii sana, akiwemo Mama Sauda, Umu Salama, yeye alikuwa hata hana wivu kwa sababu ndo kaombewa dua na Mtume uondoke. Sasa siku hiyo wakakubaliana wale watano wamuite Mama Aisha, nani, Mama Fatuma binti Rasulillahi, wamuite Fatuma mtoto wa Mtume, wamwambie hivi, ukamwambie baba yako afanye uadilifu, anampenda sana Aisha. Tumefahamiana mpaka Mtume kaambiwa hafanyi uadilifu. Hizi ndio tabia za wanawake. Tumefahamiana? Wanasema tunakutuma ukamwambie baba yako afanye uadilifu, anampenda sana Aisha. Mama Fatuma akaona ndo nishatumwa ni kina mama wadogo, akenda akapiga hodi. Alipopiga hodi kwa Aisha, Mtume akamwambia, karibu kipenzi cha moyo wangu. Alikuwa anapendwa sana na babake huyu Fatuma huyu, kwa sababu inasemekana tokea mama yake ana mimba basi inajitokeza harufu ya pepo, na huyu inasemekana, usije ukalichukulia kwa 100%, inasemekana alikuwa akinukia harufu ya pepo. Tumefahamia ananukia. Sasa Mtume alikuwa anampenda sana mtoto huyu. Sasa akamwambia, ingia mwanangu. Alipoingia akamkutia Aisha amelala ubavu juu ya mkeka, lakini na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala ubavu juu ya mkeka ule, wameelekeana. Tumefahamiana hadithi sahihi, huyu Mtume huyu mama Aisha wenyewe wameelekeana. Wakamruhusu vile vile ingia, akaingia tena, ndo hapana jinsi. Akamkutia mama yake mdogo, lile linalosemwa lina sura. Akamwambia, baba, nimetumwa. Sema, naam mwanangu, hebu sema, unasemaje? Anasema, nimetumwa na mama wadogo kwamba ufanye uadilifu, unampenda sana Aisha. Ndo hilo ehe. Mtume akamwambia, sikiliza Fatuma, sikiliza mwanangu, unanipenda mimi? Sema, wallahi nakupenda, baada ya Mungu ndo wewe. Akamwambia, mpende mamako huyu. Mpende nani? Mamako huyu, wasije wakakugombanisha. Kama unanipenda mpende mamako. Hayo ni mambo ya kike tu. Na lalamike mmoja kwamba sifanyi uadilifu kwa ukweli, kwa swali la kupenda hili haliwezekani. Hata ye Mtume alimwambia Mungu, ee Mola, shuhudia, huu ndio ugawaji wangu wa zamu, usinilaumu kwa unalolimiliki, mimi silimiliki. Sasa Mama Fatuma akatoka mle, akenda akawajibu, akamwambia, hatujajua majibu yako, unatubabaisha. Kwa sababu hakutaka kusema alivyoambiwa na babake, ni siri. Anambia, hatujajua unachotujibu. Akatoka Zainabu binti Jahshi. Zainabu binti Jahshi ndo ilikuwa anashindana na Aisha. Kwanza umri wake ni mkubwa kidogo kuliko Aisha, kwa hiyo ilikuwa anayawezaweza na yeye, lakini Aisha anasema hakunipata, hakunipata, anajisifu na hapo. Sasa Zainabu binti Jahshi ndo wivu mkali, ndo mke wa namba 2 baada ya Aisha, kwa sababu ndo naye kaolewa mwari mjane, kaingiliwa siku mbili tatu kaachwa. Sasa Zainabu binti Jahshi akapiga hodi. Umeona ukiweza huo mume anauma eh? Au mnasema? Zainabu binti Jahshi akapiga hodi nyumbani kwa Mama Aisha, Akaitikiwa karibu, pita. Alipokwenda wamekaa vile vile, akaumia zaidi, akatoa maneno, akatoa maneno, akatoa maneno. Anasema Maisha, nikamwangalia Mtume, je, ataridhika nimjibu? Anasema Mtume hakuonyesha hasira, nikajua kaniruhusu mjibu, maana kaja mwenyewe ati, au sio? Kaja mwenyewe nyumbani kwa watu, kwani kaitwa? Sema nikamjibu, nikamjibu, nikamjibu mpaka nikamshinda, kenda zake huo. Sikujisifu hiyo. Kwa hiyo Mama Aisha alikuwa anajisifu sifu, na sifa hizi si mbaya, kwa sababu anajisifu juu ya utendaji wa kiukeweza. Lakini msijisifu Anasikuwa unajisifu kumbe hata hiyo sifa sio. Ni bora kaa kimya. Yeye ilikuwa ni kweli. Kwa hiyo Mama Aisha anasema nikamjibu, nikamjibu, nilipoona Mtume hajachukia lile mpaka nikamshinda. Unajua tena kitoto kidogo mbele ya nini kinatoa maneno makali makali tu bila kunini. Lakini msije mkachukua fuzo hapo. Nyie sio Mama Aisha wala sio Zainabu binti Jashi, ukenda ukajisifu huko au ukatungia kasida ukaimba mananda. Hili tunalisoma kama tunalisoma, ni hadithi sahihi kabisa katika Sahihi Muslim zima hadithi hizi juu ya Mama Aisha na maisha yake pamoja na Mtume. Kwa hiyo iliposhuka aya hiyo, Mama Aisha alijisifu, fahamiana, alkhabithatu lilkhabithina, wanawake wabaya kwa wanaume wabaya, walkhabithuna lilkhabithati, na wanaume wabaya kwa wanawake wabaya, ndio za wao. Yeye mzuri anafanana na mzuri mweziwe Mtume. Watayibatu litayibina, na wanawake wazuri kwa wanaume wazuri. Watayibuna litayibati, na wanawake waume wazuri kwa wanawake wazuri. Mefahamiana? Wakiambizana leo twende darasani, kila mmoja ni wepesi. Wakiambizana leo tufanye hili, kila mmoja ni jepesi. Lakini leo mmoja anamwambia swali, mmoja haswali. Mnaona tatizo hilo? Huyu bahati mbaya tu, huyu alikuwa si mumewe na huyu si mkewe. Mmoja anamwambia twende muhadhara au adhana hiyo, nishaisikia, hebu niache. Huyu mmoja, huyu si mwenzake huyu. Umefahamiana? Mambo tu yamekuwa hivyo, lakini mwenzake ni yule ambaye adhana hiyo kama kitandani wanainuka, kila mmoja anatafuta udhu kwenda kuswali. Lakini wale wabaya wakiambizana leo huko kuna mwanamuziki, kila mmoja uko tayari, watarudi kila mmoja na wakati wake, hawanafanana. Sasa anasema Mungu, ulaika mubarrauna mimma yakuluna, hawa wanaume wazuri na hawa wanawake wazuri wametakaswa kabisa na hayo wasemayo watu. Aisha ni mtu mzuri hajazini, na Safwan ni mtu mzuri, kwa sababu mzuri Aisha, mzuri mwenzake ni Mtume. Mefahamiana? Lahum maghfira, wanao wao msamaha, wa rizqun karimun, na riziki nzuri. Sasa Mama Aisha alikuwa akijisifu yeye ni mzuri, Mungu kamjua hilo, hajazini, na amesha muandalia msamaha na riziki nzuri. Kwa hiyo hapa tutaweka Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.